Kama Sala alivyosema tuwe makini weekend tunamaliza mwaka.
Umeona? Oh, shauri yako.
Yani kuna visiku 8 hapa vya kufanyaga Januari iwe kubwa. Yaani hivi visiku tu vinarefusha Januari kama hujui leo nimekusana. Bwana, unasikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs, mimi time yangu tu kukujuza kitu kitu. Kama ukinisikia, ukisikia sauti yangu leo, mimi nakupa madini na FACT za ukweli ndani yake. Hizi ni issue za kisayansi, issue za uchunguzi, issue za wana saikolojia. Ina depend leo na kuzungumzia nini. Sasa Sally H Fantastic na wewe unasikiza time hii. Bwana, mimi leo nataka nikujuze kuhusiana na mifupa ya mwanadamu.
Imefanyaje tena?
Ehe. Unaambiwa binadamu anapozaliwa, yani mtoto mchanga namaanisha, binadamu anapozaliwa anakuwa na mifupa inayokadiriwa kufika 300.
Eh?
Binadamu akizaliwa anakadiriwa kuwa na mifupa inayofika 300 katika mwili wake wote.
Eh. Akiwa amezaliwa. Ambapo binadamu tuna miaka mingapi yani ukishakamilika?
Ehe, mtoto. Yani akizaliwa tu, si anazaliwa tunasema mtoto mchanga, kwa hiyo anakadiriwa kuwa na mifupa 300, lakini kadri anavyozidi kukua mifupa hiyo inazidi kupungua, na anapofika katika stage ya utu uzima, tunasema anapotimiza miaka 18 na above, si ndio? Akishakomaa mifupa yote hupungua na kubaki mifupa 206.
Do, noma.
Kwa hapo inakuwa imepungua mifupa kwa takriban ngapi?
Oh.
Ehe, hapo imepungua mifupa takriban 94.
Sasa hiyo imepunguaje? Punguaje?
Ehe, sasa hapa inabidi tusikilizane. Unaambiwa mwanadamu anazaliwa na mifupa mengi, lakini kadri anavyozidi kukua mifupa inapungua na kuwa michache. Kutokana na mwanadamu anavyokuwa, kuna baadhi ya mifupa inaungana. Ehe, yani kadri unavyozidi kukua mtoto anakuwa na vimifupa mifupa, lakini unavyokuwa sasa mkubwa, kuna baadhi ya mifupa inaungana, na pale mifupa inapoungana sasa ndio unakuwa kama mfupa mmoja. Yani sehemu kama kulikuwa na vimifupa vitatu hivi vinakuunganisha, baadaye vinaungana vinakaa katika njia ya mfupa mmoja ambao unakuwa mfupa mkubwa uliokomaa.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo pale inapungua kutoka 300 hadi 206. Hawa ni wasayansi na wachunguzi walipojaribu kumdadavua mwanadamu. Hiyo ndio kitu kitu ya leo, na kama ulikuwa haujui zaidi, hata fuvu la mwanadamu mtoto unaambiwa fuvu lake linakuwa linatisha ukiliona, lina meno mengi sana kwa sababu hajaanza kutoka, tofauti na mwanadamu mkubwa.
Ah. Okay.
Kwa hiyo kuna picha hata ukienda kuangalia Google hapo, ukichukua simu yako, kifaa chochote unachotumia, ukisearch unaweza kukuta fuvu, pia unaweza kukuta mifupa ninayokuambia leo, ukakuta idadi mwanadamu mdogo anakuwa na mifupa mingi zaidi tofauti anavyokuwa. Akikua mifupa inapungua kutokana na inaungana katika mwili wake na kuwa mifupa michache.